I choose not to have any dini ya, like, I just want to believe in God. I don't like being religious. It's kind of toxic. Kwa nini sivai chupi? Kwa sababu inaleta joto. Simple and plain. And lipstick yangu inaharibika. And I think wanawake wengi hawapendi. Huo ndio kweli. Anavaa tu akitoka. Mimi mwenyewe nikitoka navaa. But when I'm inside my house, I don't do chupi, man. Yeah, baby. Kati ya Harmonize na Diamond nani unamkubali? Both. Na wakubali wote kwa sababu wote wanapambana, striving to success, thriving like to success. Wote wanakuwa wanapambana. We've known Diamond before and then Harmonize came in to confirm through Diamond. So both of them I must admit na wakubali. Sina timu saizi, sitaki matimu na mtu. Mnitue. Mnitutue. Yeah? Leo mchana ya leo naumwa kwanza. Nilikuwa nawaambia watu leo naumwa, yani napata gesi tumboni sana, napata kuumwa, kuharisha, kutapika, napata a short amount of breath, napata shida sometimes ya kuhema. Sijui ni ugonjwa gani, mimi mwenyewe niko kwenye mshangao. Sasa hivi sitangazi popote, lakini nina show yangu mwenyewe, like sitaki kuajiriwa na mtu yoyote. I say this once and I'm saying this again. Niliacha kazi mwenyewe, niliandika barua nikasema sitaki kufanya kazi, shaelewa. Ikapita miezi nikajibiwa ile barua, nikafuatilia NSSF, wakasema okay, acha kazi, hamna malipo yote unless ufanye tena kazi, lakini once you're 50 sijui, yani vitu vingi. I was like, ah, sawa. Wakanieleza vizuri kwa I was like, hela yangu ipo nyingi, so I need to do my thing. So the first thing I thought about is to push my business, a startup business. I own a media. I'm a media owner. Inaitwa Diva Media Africa. So ni startup business, biashara inayoanza. So nikachukua watu watano, nikaambia naomba muwe mnaandika habari za entertainment based, kwa sababu lesson yangu ilikuwa na TCRA ni entertainment. So I took like five people and I told them like, you guys need to write entertainment stories. I write, I'm a writer, I'm a good writer, I'm a journalist, mi nimesomea kabisa. But I said I need a content writer, mtu ambaye anaweza kuandika vitu and while writing this inakuwa ni nzuri. I need a content writer. Then nikawapata wanafanya kazi. Ofisi zetu ziko Masaki karibu na Seacliff Hotel. Kwa wanakutana, wanaandika habari, wanapost kupitia Diva Media Africa. So I'm the boss. So I'm pushing my startup business na nina shopa Diva, ni biashara ya mtandao na nauza vitu vyote classy from America, UK, India, China. Kwa mimi muda mwingi niko mtandaoni. Me and my team, like I have suppliers nini, I have people I work with, so ndo hivyo. Mimi na Lulu Diva sio ndugu, we are friends. She's my girl. Na yeye anasema wakati mimi ni mtangazaji, wakati mimi natangaza siku nyingi tu na miaka 11 kwenye industry, yeye alikuwa yuko shule huko Tanga anasoma, so alikuwa anasikiza show yangu and akawa anaipenda, anapenda sauti yangu, ndo akaanza kujiita Lulu Diva. So sio ndugu yangu, lakini she's my friend, nampenda sana, mdogo wangu, nimempita umri. She's hardworking, anafanya muziki vile vile anavyofanya on another level. She's pretty and I adore her so bad. Ila mimi pia nimeshafanya muziki, nimefanya nyimbo na Diamond Platnumz, nimefanya nyimbo na Ommy Dimpoz, nimefanya nyimbo na Mr Blue, Mr Paul, Mwana FA, nyimbo zote Diva the Boss. Ile piga simu nilifanya was my first song with Diamond and he really helped me out. Kurudi kuimba sidhani. Unajua ukishakuwa mfanyabiashara Sijui, with me, I expect anything. With me, I can actually surprise you. Naweza nikajisikia kuimba, but I don't do music. I've never done it. Like the last project nilifanya ilikuwa ni Akili na Brick and Lace. It was my project for my song and I was like, let me be the DJ Khaled kwa sababu that's what I wanted. Lakini kuimba is in, I have like to go right now in the studio. Like I think I have a lot to do. Your time sina. I love you too. Je, endapo itatokea dili la kusaini Wasafi FM utakubali? No, sitakubali kwa sababu sitaki kuajiriwa ama freelancer. Nataka tu nifanye kazi. Yaani unajua, ngoja niwaeleze kuhusu freelancer. Nafikiri watu hawaelewi. Kila siku naongea hilo swala, watu wananiuliza swali. Freelancer ni mtangazaji huru. Naweza kwenda radio yoyote kufanya kazi, lakini sibanwi na mkataba. Yaani nakuwa sisaini mkataba. So I can go radio yoyote kufanya kazi, lakini sibanwi na mkataba. Kufanya kazi in which way as a freelancer? To deliver the content. That's it. Nitahost show, nitafanya nini, nitamaliza, nitaondoka, lakini sina mkataba. Kwa sababu mimi nimejiajiri, nina kampuni yangu nataka isimame. That's what I'm doing right now. So siwezi kusaini dili na mtu la kutangaza, but naweza kutangaza with as a freelancer to deliver the content. But right now I do podcasts. I'm a podcast host. Napatikana all digital platforms in the world, in the UK, Marekani, huko wapi mimi wananijua kabisa Diva. I have a lot of followers kutoka huko. Show yangu ni Sex Education, nazungumzia sex, maisha, mahusiano. Natumia lugha zote, Kiswahili na Kiingereza, and I'm trying so hard to keep up with the audience because audience ya podcast ni ya wazungu wanaelewa zaidi kwa Tanzania. So Tanzania na adjust no kidogo, in a year, 2 years, 5 years wataelewa nachofanya, then wata adjust. But pia nafanya kupitia Audiomack, natumia Kiswahili zaidi kwa ajili ya mashabiki zangu. Lakini hapa hapa Instagram 4:30 za usiku huwa naongea kuhusu sex education, dakika 15 bado. I said 15 minutes on. Najibu, siwezi kujibu kila kitu. No, duh. I can't just jibu everything. Najibu ambayo nayaona, najibu, naelezea. Ushai kudate na hilo swali nimelichoka. When are you coming to Uganda? Ah, siji. Mlivyomfanyia yule Omalay, the last on the list, Skanyagi. I think you guys are so inhuman. Hamna utu. Polisi wenu lakini. Not you guys. Polisi wenu. So I was like in shock. Cheni yangu imeandikwa Diva the Boss. I was like in a huge shock, in a huge amount of shock. And I was like, what the fuck is this nigga? Nigga. Okay. Ni kweli umetoboa ulimi siku nyingi sana. Umetoboa, yes. Unatumia lugha mbili. Naongea lugha tatu. Sorry, naongea lugha tatu. Naongea Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa. Thank you. Mi sidharau 1,000 wala 500,000. Ah, nasema mi toka mwezi wa 11 nilikuwa nasikiliza kupitia Audiomack kwenye podcast yako. Yeah. Link in my biography. Link in my bio utapata the show. Tunaongea about sex. It's beautiful. On Spotify as well, like on Deezer, Tidal, Apple. I'm so next level to that. That's how I do my podcast. Nimekumiss kweli Best. Mimi Benson Manuel mwenyewe nimekumiss. Nataka nikote kuba. I said 15 minutes, guys. The 15 minutes are enough. Kutoboa ulimi kweli inahitaji uwe na roho ndugu yangu. Vinauma, unakuwa uli mwezi mmoja, miezi miwili unakula vitu vyenye maji maji na unaumia. Nyama ulimi inachelewa kupona. So ni kazi ile mbaya. Mpenzi wangu ana hela, ndo ananilipia nyumba, ananilipia kila kitu. Yaani hapa hapa nimemwambia nataka hela. Kwanza naona ananipenda kwanza.
Nikimwambia I need this and I need that babe. I need this. I need that. Kama ana ananiambia vumilia. That's a babe and a half. He's such a babe and a half. Such a good tank tank. He's such a baby and a half, babe. Such a baby and a half. Nimevaa nguo fupi sana. Said a Wu-Tang Clan. Macho yangu makubwa wewe. Kwani yako madogo? We macho yako madogo. My eyes are beautiful, I know. I love them as well. Ta-da! Mawigi naweka mwenyewe, nimeamua. Kama unavaa unavyovaa boxer uchupi, sikuingilii. Naona mimi naomba siingiliwe. Nafikiri 15 minutes zinakaribia kuisha, eh? Nisimame mnione, simtaanguka nyi kwa pressure. Hey, we niache tu nikae niwastiri. Nisimame mnione, simtakufa na pressure nyinyi. Jina langu la YouTube ni Diva the Boss. Ina watu 10,000. We YouTube ngumu. Inabidi kila saa utangaze tangaze, muda huo sina. So kuna show kama nne sijui tano nimeweka zinaitwa the interviews, but this week I'm having interviews with celebrities wawili, na Shilole na Mario na Nai, watatu probably. Yes sir. Mimi kabila langu ni Mbondei, kwetu Tanga. Miss you more Kango Kamau. I'm doing nare. Kiss me. Nimezaliwa Morogoro, nimekulia Dar es Salaam, lakini nimeishi Tanga miaka 2 back to back. Sweet home, sweet home. Chura wewe wa nini? Tulia, hauna mke, hauna mwanamke, kumwambia kuonyesha chura wake. Una alama gani katika burudani ya Tanzania? I'm the diva, one and only, hakuna zaidi yangu. Diva ni mmoja tu. Alright guys, so I think I've had enough with you. Yanga au Simba? Simba. Nilikuwa nashabikia Yanga, sitaki tena. Stress tu ile timu. Go Simba all the way. Hi Diva, nakupenda, nataka nikuoe. Eh, kunioa iko kuyo. Kama kwamba nina pete ya uchumba hii hapa. Ngoja niipunguze. Maana nimevaa pete mbili.